Martha Koome ameahidi kushirikiana na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuhakikisha taifa hili linasalia imara dhidi ya ufisadi. Koome anasema vita dhidi ya ufisadi ni lazima vichukue mkondo mpya kupitia ushirikiano wa idara tofauti za serikali ili kuokoa mali ya umma kutoka mikononi mwa wafisadi. Kauli hii inajiri wakati tume hiyo inampata afisa mkuu mtendaji mpya Abdi Mohamed ambaye anachukua nafasi aliyekuwa mkurugenzi Twalib Mbarak.
They are interested. Kenya is not a corrupt nation. It is a few individuals in this country who are corrupt. And we are continuing to pursue them wherever they are.
EACC alone cannot fight this vice. It requires all the agencies in the justice sector to work together to ensure there is success in dealing firmly, decisively with those people who want to steal the heritage of this country.
Na kwa taarifa hiyo yake.